Na baada ya ibada tutaanza safari kuelekea mkoani Mbeya, Tukuyu, kijiji cha Mkunga. Huko ndiko ambako mwili wa marehemu utaenda kuhifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele. Kutoka barabarani hadi hapo kijijini naambiwa ni takribani kama kilomita 5 au 6. Kwa hiyo wewe kama una gari yako ambayo unajua kabisa haiwezi kwenda kwenye lap road, huko ni sehemu rafiki kabisa. Unaweza kuondoka nayo hapa mjini mpaka ukafika huko na ukarudi salama. Na mazishi ni kesho, mazishi ni kesho mishale ya saa 7 mchana.
Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Baba, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Dunia hii ina mambo mengi sana Baba, hata dhambi imetawala dunia. Waliookoka wengine wanarudi nyuma.
Maagizo yako unifurahie. Ninapenda nikupendeze Mungu, upendezwe nami. Niyashike maagizo yako unifurahie. Neno lako Yesu likae ndani yangu. Ongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema. Moyo wangu unakuhitaji, niongoze nivuke salama. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, uniongoze. Mungu wangu, uniongoze. Mungu wangu, uniongoze. Kuna wengine wachanganya Mungu na dunia, na wengine wanalibadili neno lako. Yesu ukisema, na wao pia wanasema. Ninapenda nikupendeze Mungu, upendezwe nami, niyashike maagizo yako, unifurahie. Neno lako Yesu likae ndani yangu, uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema. Moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama. Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Ulisema naposhindwa Wengine wanalibadili neno lako,
Wachanganya Mungu na dunia.
na wengine wachanganya Mungu na dunia, na wengine wanalibadili neno lako.
Yesu ukisema,
Na wao pia
wanasema. Yesu ukisema, na wao pia wanasema.
Mbele yangu sijui kuna nini, unipiganie. Nisipokuwa nawe sitaweza kitu, unishindie. Mbele yangu sijui kuna nini, unipiganie. Nisipokuwa nawe sitaweza kitu, unishindie. Natamani sana nione uso wako, uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze.
Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze
Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Dunia hii ina mambo mengi sana Baba, hata dhambi imetawala dunia. Waliookoka wengine wanarudi nyuma. Ninapenda nikupendeze Mungu, upendezwe nami, niyashike maagizo yako, unifurahie. Ninapenda nikupendeze Mungu, upendezwe nami, niyashike maagizo yako, unifurahie. Neno lako Yesu likae ndani yangu, ongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu unakuhitaji, niongoze nivuke salama. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, uniongoze. Mungu wangu uniongoze. Mungu wangu uniongoze. Kuna wengine wachanganya Mungu na dunia, na wengine wanalibadili neno lako. Yesu ukisema, na wao pia wanasema. Ninapenda nikupendeze Mungu, upendezwe nami, niyashike maagizo yako, unifurahie. Neno lako Yesu likae ndani yangu, uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama. Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende Peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ulisema naposhindwa
Nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie.
Ulisema naposhindwa
Nikuite
Yesu,
hivi leo nakuita, nisikie.
Usiende mbali nami,
Usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Mungu wangu,
Mungu wangu uniongoze.
Mungu wangu,
Mungu wangu uniongoze. Mungu wangu uniongoze.
Safari
Mungu wangu uniongoze.
Baba,
Mungu wangu uniongoze. Mungu wangu uniongoze. Mungu wangu uniongoze.
Na wengine
wachanganya Mungu na dunia, na wengine wanalibadili neno lako,
wachanganya Mungu na dunia,
na wengine wachanganya Mungu na dunia,
na
wengine wanalibadili neno lako.
Yesu ukisema,
na wao pia
wanasema. Yesu ukisema, na wao pia wanasema.
Kwa maana hiyo tukae kwa utulivu mkubwa tukisikiliza neno la Mungu, kile ambacho Roho wa Mungu ametuandalia. Basi nikaribishe mtumishi wa Mungu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Niombe tusimame wote kumshukuru Mungu. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango,
Lango, lango, lango, lango la mbinguni li wazi.
lango la mbinguni Yesu ndiye
Yesu ndiye lango
lango hili hata sasa ni wazi kwa wakubwa Bwana
hata sasa li wazi. Wakubwa na wadogo, tajiri na maskini.
tajiri na lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana, waingie kwake.
Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi.
Lango, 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 lango la mbinguni
Hili ni lango la ni lango la tulio chukua kwanza tutavikwa uzima.
hili ni lango la ni lango
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Hima ndugu, hima ndugu, tuingie, lango halijafungwa, likifungwa ngwa mara moja halitafunguliwa.
imandu tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara
Lango ndiye
lango
Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi.
lango, lango,
Funika macho niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Yesu, ninakuinua. Wewe ni Mungu uliye mkuu, ni Mungu ambaye amejaa huruma na rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wa baba kwa mama, wakubwa kwa wadogo, tuko mahali hapa. E Mungu li hai, ni kwa ajili ya tukio ambalo mfalme limetukuta. Kama wanadamu linapita uwezo wetu na akili zetu, tunaishia kusema ni asante kwa kuwa wewe Mungu, e Bwana, imekupendeza iwe hivyo. Katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watu hawa ambao Mungu wako mahali hapa. Baba, ninakutukuza na kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea na ibada hii, ninaomba Mungu, achilia utulivu, achilia ufahamu wa kukuelewa, maana wewe ndiwe Mungu. Vyote hakika umenena vitapita, Na hata sisi iko siku tutapita. Wewe Mungu utaendelea kuwa Mungu na neno lako litaendelea kuwa hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Roho Mtakatifu atusaidie, amsaidie kila mmoja aliyoko mahali hapa kupata kuelewa, kupata ufahamu wa kujua ya kwamba hakika wewe pekee ndiye lango, wewe pekee ndiye lango. Aliyepita kwako, aliyepita kwako hajuti, aliyepita kwako ana amani tele. Hakika ni lango la raha. Mungu ninakushukuru, Mungu ninakutukuza. Asante kwa ajili ya makutano haya. Bwana ninakushukuru Mungu. Asante kwa kila mmoja anayesikia. Mungu mpe kuelewa, mpe kutambua. Baba ninakushukuru. Bariki maneno, bariki yote tukaendelea mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, na mkutano tuseme amen. Mungu atubariki. Naomba sasa tukae. Pata nafasi yako ukae. Kama ambavyo msi wetu ameendelea kutuhimiza ya kwamba tunao ibada hapa na ni mzee wetu Francis Mwakilulele ametukusanya mahali hapa mchana wa leo. Lakini ninajua kwamba kwa tukio hili hapa Mungu akupe kitu cha kujifunza. Kuna watu wanafika mahali wanasahau, lakini Mungu ameacha matukio ambayo hayo yamkumbushe mwanadamu ya kwamba hapa sio kwako, wewe unapita. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu hata hawana habari ya nyumba za ibada. Wakiona mchungaji ni kama amekosa kazi ya kufanya. Lakini kazi si kwamba tumekosa, zipo. Hata hii nayo ni kazi. Kazi muhimu kabisa. Haleluya kanisa. Kazi muhimu kabisa ambayo ilimfanya Yesu Kristo akaacha mbingu na enzi na utukufu wote, akaja duniani, akaishi kama sisi, akapata shida, lakini alikuwa anatutafuta sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mchana wa leo, na niombe kwamba sasa kwa muda huu nimkaribishe mama mwangalizi.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena mkutano. Mungu awabariki sana kwa mmoja mmoja wetu namna ambavyo amejitia nguvu kuwepo kwenye tukio la leo. Na ninaomba kila mtu aweke hisia yake kama ambavyo matukio mengine yamepita, tumekuwa sehemu ya hayo. Hata kipindi hiki ni kipindi maalum, kwa kuwa yaliyopita inawezekana yalikuwa ni ya kimwili, lakini hili ni jambo la msingi zaidi, kwa sababu ni kipindi ambacho Mungu anaenda kutuhudumia kupitia maisha yetu, kupitia mioyo yetu. Na ninachopenda kila mtu aweke umakini, wala asipuuze hata kidogo, kwa sababu huu ndio uzima ambao Mungu aliuleta. Na kwa kuwa Biblia inasema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, wote tuliopo hapa tulio na mwili ni mali ya Mungu, na Mungu anahitaji aseme na sisi mchana wa leo. Mkutano wa leo ni fursa, hauhitaji vibali, kibali kimejitegemea, ambacho kila mmoja aliyefika mahali hapa Mungu anaenda kusema naye. Mara nyingi nimeona wanadamu wanaweza wakajitoa katika mambo mengine, lakini upande wa neno la Mungu ambalo ni maisha ya mtu binafsi wanapiga chenga. Huo ni ukatili unaofanya hujajua unaikatili nafsi yako mwenyewe, kwa kuwa anayetakiwa kuitetea nafsi yako ni wewe mwenye nafsi. Lakini watu wanapiga chenga kana kwamba kuna mwingine ataithamini nafsi yake. Nataka nikwambie leo, nafsi yako unaitetea wewe kupitia kile ambacho Mungu anasema na wewe mchana wa leo. Kwa ninaamini na kutegemea hata kuwepo atakayekuwa anapuuza, wala hata kuwepo ambaye atakuwepo tu. Kila mtu ataweka hisia yake. Neno la Mungu linaenda kusema na maisha yetu na kila mmoja.
Na kupitia madhabahu ya mtumishi wa Mungu, Mungu ameona ni vyema ufike. Inapowekwa mikutano unasema niko bize, lakini asante, kupitia leo ubize umewacha kidogo, umekuja ili Mungu usikie anasema na wewe. Kwa kuwa Mungu anapomtafuta mtu anaweka pia mambo mengine ili katika hayo akupate. Ndio kama hivi huko, sio bahati mbaya. Amina, watumishi wa Mungu. Ninaomba tuwe pamoja. Ni neno la Mungu, ni neno la amani. Sasa tunaenda kusikiza neno letu la mchana wa leo ambalo litatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 16. Tutaanza kusoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Ninaomba kama kuna mtu anaweza kunisomea vizuri anisomee ili andiko. Yohana 14 mstari ule wa kwanza hata ule mstari wa 6.
Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Studio, naomba niongezee maiki kidogo. Watumishi wa Mungu, hili ndio neno la mchana wa leo ambalo Mungu anaenda kusema na sisi watumishi tuliokusanyika mahali hapa. Tunajua ukisoma Biblia, Yesu alikuja kutoka mbinguni akashuka katika dunia hii yenye uchovu. Lakini lengo lake kubwa ni upendo wake tu, alikuwa hana namna nyingine yoyote. Kwa kuwa huyu Mungu